THENETWORK.
Okay, ni wiki nyingine tena bana, tunakutana kwenye THENETWORK ya Minitalk. Kama ilivyo kawaida, hapa huwa tunaangazia ile story kubwa sana ambayo imeweza kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Ludo, ndiye ambaye nasimamia huu mchongo mzima wa THENETWORK kutokea hapa Minitalk. Moja kati ya story kubwa sana ambayo imeweza kuchukua nafasi katika mitandao ya kijamii wiki iliyokwisha hapo ni kumuona CEO wa record label ya WCB, namzungumzia Diamond Platnumz, kuweza kushare kipande cha wimbo wa Alikiba, wimbo wa Asali. Yes, tunafahamu mashabiki wengi wanaamini kwamba Alikiba na Diamond ni watu ambao hawapatani, yani vitu kama hivyo hapo. So kumuona mkali Diamond kuweza kushare track ya Alikiba na kuandika kwamba ni favorite song kwa upande wake, yani ni ngoma ambayo anaipenda na amekuwa anaisikiza sana kwa muda huu hapa. So sio kitu cha kawaida. So watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kupitia mitandao ya kijamii, lakini kama utakuwa unakumbuka vizuri, mwaka wa 2021 hata Alikiba naye pia alionekana pale kwenye Insta story yake akiwa na dance pamoja na kuimba wimbo wa mkali Diamond Platnumz wa African Beauty. So sio kitu cha kawaida, lakini story imekuwa ni kubwa sana na imeenda viral kinoma noma na kila mtu amekuwa ana maoni yake. So kupitia THENETWORK leo ya Minitalk tumeona tumtafute moja kati ya watu wa karibu sana na Alikiba, kwa sababu pia tumeshaona kwa upande wa Diamond kwamba hakuna noma kwa upande wa Alikiba. Ameweza kuposti mpaka ngoma yake pale na kuandika kwamba ni ngoma pendwa kwa upande wake yeye. Na hata Mkubwa Fella wiki iliyopita kupitia interview ambayo ameweza kuifanya na kituo kimoja pale Dar es Salaam, alisema kwamba ameshaongea na Diamond kuhusu kuweza kufanya kazi na Alikiba, na Diamond kaweza kusema kwamba hana noma kabisa na Alikiba, yeye yupo tayari kuweza kufanya ngoma na Alikiba, japo kwamba Mkubwa Fella alisema wote ni watoto wake, lakini hajapata nafasi ya kuongea na Alikiba kwamba tufanye ngoma. So bado majibu ya Alikiba hayajatoka. So tumemtafuta mtu wa karibu na Alikiba ambaye huyu anaitwa Harith Kiba, ni mkazi wa Zanzibar hapa hapa. Naye kwa upande wake bana atuambie kuhusiana na Alikiba. Je, amekuwa akizisikiza naye pia ngoma za Diamond, lakini pia anawazungumzia vipi wapinzani wake? I mean kwamba kwa upande wa WCB mkali Alikiba. Hebu msikilize Harith hapo akiwa anatufahamisha kuhusiana na hilo.
Anasikiliza sana kwa sababu anapenda sana kusikiliza muziki tofauti, ila kwa sio muwazi tokezee sana, ni kuonyesha kwa jamii kwamba hiki kitu nakipenda sana, ila kwa karibu sisi huwa tunajua kwamba nyimbo hii hapa, ndio maana watu wanashangaa, kwa nyimbo umeipendea kitu gani? Kumbe tayari yale mazoea kule nyumbani shajizoesha. Kwa maana hiyo sisi mpaka tumekuwa hivi tunapenda sana kusikiliza muziki tofauti, na unaposikiza muziki tofauti lazima akili inakuwa ina save. Sasa inavyo save, ukisikiliza muziki unapata muziki, ukimsikiliza mwanamuziki utapata idea ya mwanamuziki. Na sisi ndio tunavyotaka hivyo, Watanzania tuwe tunaonesha umoja sasa hivi kama wenzetu Nigeria. Ninapenda sana kuona yangu tunakuwa tunaonesha umoja kama wenzetu, kwa sababu wenzetu hawana upinzani kama wetu sisi, lakini ni muziki wako juu sasa hivi dunia nzima. Kwa maana alichokifanya kaka yangu Diamond pia ni kitu kikubwa kizuri kwa kuonesha. Mimi mwenyewe nyimbo naipenda, naimba kila siku sana.
Okay, labda Mkubwa Fella naye pia katuaminisha kwamba Diamond yupo tayari kuweza kufanya kazi na Alikiba.
Yeah.
Kwa jinsi ambavyo unakaa naye Alikiba na jinsi alivyomzungumzia Diamond, kwa muono wako unahisi tutakutana na kolabo kati ya Alikiba na Diamond ipo siku?
Siwezi kujua, mimi natamani sana kuja kuona hicho kitu kwa sababu wasanii wakubwa kwa nyumbani hapa Tanzania, yani tunajivunia kupata wasanii wakubwa kama hao. Mimi mwenyewe napenda sana kuja kufikia ndoto kama ile, kwa sababu nahisi naweza kufikia ndoto kama ile pale, basi nyumbani Zanzibar pia tutakuwa tutazidi kupata umaarufu kama Zanzibar ilivyokuwa maarufu, na ndio itazidi kupata kitu ambacho jamii kitapenda. Napenda sana kuona kama vile watu wanasapotiana katika kazi.
Okay, huyo ni Harith Kiba kaweza kutuambia kwa upande wa Alikiba the way vile ambavyo anamzungumzia Diamond kwa upande wake, kaweza kutufahamisha vitu vingi sana hapo. So kwa sasa ambao unafuatilia THENETWORK ya Minitalk, unaweza kutufahamisha maoni yako kwa upande wa comment. Drop your comment, itakuwa umetisha kinoma noma, lakini usisahau kuweza kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Na endelea kufuatilia THENETWORK, endelea kufuatilia Minitalk. Mimi naitwa Ludo na sign out for now mpaka siku nyingine. Bye bye.
THENETWORK.
THENETWORK. The Net.